Kipindi cha mama ndiko ambako nguvu kubwa sana imewekezwa kwa mara ya kwanza, bajeti kubwa kupata kutokea nchi hii ni kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan. TFF na bodi ya ligi na kamati zake walikuwa wanataka kulazimisha timu inayojengwa ichukue ubingwa kwa timu ambayo ishajengeka miaka mitatu. Huo ni uongo. Ni uongo. Ila inaweza ikatokea, lakini kwa asilimia chache. Kwa hiyo hapa tutakwenda kujua. Sawa? Kwa sababu Young Africans inahitaji sare tu. Simba inahitaji kushinda. Sawa? Kwa mimi matumaini yangu tarehe 25 ni moja kati ya mechi nzuri sana ambayo siwezi nikasema moja kwa moja Simba inafungwa. Tunasubiri mechi. Mechi na hii mechi nitakuwepo Benjamin Mkapa VIP juu pale. Nitakuwepo juu pale ili nione nani anapigwa kama ngoma. Nione hiyo mechi. Ndio. Tarehe 25 niko off. Niko free kabisa, sisafiri popote. Tarehe 25 sisafiri popote. Hii nitakuwepo na super coach Zuberi George Mkaraboko. Tarehe 25.
Kwa kauli yao Simba kwamba ikipangwa tarehe nyingine hawatocheza, hii inaweza ikaendelea au ndio imekoma?
Nani kasema? Nani kasema? Humsikii mtu yoyote kusema hiyo kauli. Simba imewakilishwa na Mheshimiwa Shangazi, mjumbe wa bodi. Simba imewakilishwa na mwenyekiti wa zamani mstaafu Hassan Dalali. Simba imewakilishwa na Hassan Hasano na wengine, na mwenyekiti rafiki yangu vibaya mno, rafiki yangu Murtaza Mangungu. Na hata leo nimeongea naye. Murtaza Mangungu ni mtu wa maana sana. Mangungu navyomjua mimi hawezi kukubali baadhi ya wanachama wa Simba waseme hii game hatuchezi. Mangungu ni mwadilifu, hawezi kusema. Mangungu hawezi kusema. Mangungu amefika Ikulu, haiwezekani. Mangungu mimi namjua. Tena Mangungu atakuwa mstari wa mbele, matumaini yangu atakuwa mstari wa mbele kupiga wale wote ambao wanasema mechi hawachezi. Unaanzaje kusema wewe hiyo mechi? Maana yako unamtia mwenyekiti wako. Mangungu mimi namjua. Mangungu mwadilifu sana, ninaamini hii ataisimamia vizuri. Hii Mangungu hii ataisimamia. Hana shida. Hii mechi inachezwa kama kawaida. Mangungu ni mwadilifu. Mangungu ni mwadilifu. Mheshimiwa Shangazi hawezi kuniangusha. Hawezi kuniangusha. Lakini wacha tusubiri yale ambayo matakwa ambayo Young Africans wanayataka, tutaanza kusikia moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Bwana kaanguka huko, bwana kaanguka huko, bwana kaanguka huko, okota, okota. Tutasikia muda sio mrefu.
Bwana, ndio tarehe 25 eh?
Ni swala muda. Umeshindwa kutafsiri sheria na kanuni. Unataka kutuletea utani hapa? Kiko wapi? Sasa natangaza rasmi chuma cha Mjerumani ni kimoja Tanzania. Njoo na hoja zako wewe. Njoo na hoja zako. Mechi tarehe 25. Goma tunanyang'anya pointi. Hii ukigoma Yanga bingwa. Nisikilize. Simba wakitema walete utani kwenye hii mechi. Eti tunagoma, tunagoma. Hii mechi tunagoma. Yanga bingwa. Tena natangaza ubingwa huko Avic Town. Yanga bingwa. Sasa kumbe nini? Yaani Simba ita utani hapa. Hii mechi ubingwa nitawakabidhi Yanga mwenyewe. Mwenyewe Yanga Afrika. Lete timu uwanjani, acha mambo ya kitoto.
Huenda mtazamo unaweza ukawa umebadilika kwa sasa hivi, wakizania kwamba lazima timu itaingia uwanjani na huenda ikawa pressure kubwa sana kukutana na tarehe 25.
Of course Simba ni timu nzuri. Yanga pia ni timu nzuri. Mimi ninachoweza kukisema, pressure lazima iwepo kwa sababu hii ni dabi. Maandalizi ya dabi tofauti na mechi za kawaida. Unaelewa vizuri? Dabi inaweza ikamfanya mchezaji ambaye hukumtegemea akawaka. Dabi inaweza ikatokea mchezaji ambaye unamtegemea akakufelisha vibaya. Kwa maana yake ni utulivu wa pande zote mbili. Lakini quality pia inaweza ikaamua kwenye hii dabi. Narudia tena. Tuombe Pacome asifanye hivi. Akifanya hivi, haya, subiri muone hapa. Zouzoua akifanya hivi. Na hakuna kitu kibaya dabi tarehe 25.
Chama yupo.
Wanasema Aziz Ki hayupo.
Chama anataka mechi sana sana.
Wanasema Aziz Ki sasa hivi hayupo, hawaogopi.
Kwani mechi ile ya tarehe 8 Aziz alikuwepo kwenye listi? Hakuwemo. Mbona ulikimbia? Sio ulikimbia wewe. Shemu alikuwepo, hayupo kwenye ile mechi Shemu. Azizi hakuwepo kwenye ile Shemu. Hakuwepo kwenye ile mechi. Kwenye listi Shemu alikuwepo, hayupo. Sasa hii yuko godoro lile. Triple C Mwamba Lusaka. Triple C Mwamba Lusaka.
Kesi msahau
Speed yake ipo kwenye miguu, yani ile kuachia mpira on time.
Nakwambia Mpanzu yule bila kumkaba goli.
Kuna homa ya jiji inaitwa, homa ya jiji inaitwa Pacome Zouzoua. Profesa ya boli. Alafu kaika kitu kibaya. Bora hii mechi ingechezwa tarehe 8. Yaani kitu kibaya, Yanga wote wazima. Yanga wote wazima, wote.
Kwani Simba kuna mbaya haiko sawa?
Sasa wewe kama Simba ameumia Mpanzu ufike kuna kazi. Eh? Kibu tuombe dua aamke vizuri. Akishikwa naye sasa hivi hamna kitu. Akishikwa vizuri Kibu Dennis Mkandaji. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hii ni dabi ambayo naiona mimi. Hii ni dabi ambayo naiona mimi. Simba akiamka vizuri, kwa sababu Yanga inabidi iheshimu Simba. Simba inabidi iheshimu Yanga Afrika. Huo ndio kweli. Wakifunguka vizuri, wameshikilia bomba kabisa, kila kitu kimekaa hivi, mechi itakuwa tamu sana sana. Lakini vinginevyo ni mechi ambayo ukichukua kwenye makaratasi unaona kabisa Yanga anakwenda kushinda kulingana na rekodi yake ambayo waliokuwa nayo Yanga Afrika. Lakini kiuhalisia Simba unajua Simba kukimbia hii mechi ni kutokana na rekodi walizokuwa nazo za kutoifunga Yanga. Na Yanga Africans imekuwa ikijipigia tu Simba. Imejipigia mara 4 mfululizo kama unakumbuka. Imejipigia tu kelebu wa mara 4 mfululizo, makofi kushoto kulia, kushoto kulia. Kwa hii inabidi tuone, maana Simba kushinda ndo story. Lakini Yanga Africans kushinda ni mwendelezo wa story. Lakini Simba kushinda hii mechi kwao ni mafanikio makubwa. Na hii mechi inakwenda kutoa au kudisplay bingwa wa msimu huu. Wanipata vizuri? Inakwenda kudisplay bingwa wa msimu huu ni nani.
Tumalize, unawaambia nini mashabiki wanaokufuatia na wanaosikiza sasa hivi unachokizungumza chuma cha Mjerumani?
Kwanza lazima wajue chuma cha Mjerumani nimekuja kuokoa hiki kizazi ambacho kwa kimedanganywa sana na baadhi ya watu wahuni. Kwa mimi nimekuja kuokoa hiki kizazi. Kwa waendelee kunifuatilia na waendelee kutukana sana. Kwa sababu mimi na enjoy sana mtu anaponitukana, sitaki unisifie. Yaani wewe tukana sana. Ila chuma cha Mjerumani Tanzania ni kimoja. Kikinyoosha ringi, tulia. Kwa hiyo nitaendelea kutoa update nyingine, wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Mimi nimefurahi sana kupata suluhu. Kupata suluhu ya hii jambo. Dabi jamani, nawakumbusha, dabi itapigwa tarehe 25 mwezi wa 6 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakikisha upange kukosa. Na muda sio mrefu, kwa namna ambavyo Yanga anavyowajua mimi, wataanza kutangaza viingilio, wataanza kutangaza wapi tiketi zinapatikana. Muda sio mrefu. Muda sio mrefu sana.
Kwa furaha kabisa.
Hii mechi ya hakuna mchezaji ambaye anaitaka mechi kama Dennis Nkane. Nkane.